OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Katibu wa chama Chadema alikuwa na kadi 150 ambazo alikuwa anakuja kuwaunganisha vijana wenzake, lakini ameirejesha nyumbani kumenoga. CCM wewe.
Ndugu mwenyekiti, karibu katika kijiji cha Landanai na zahanati ya Landanai. Zahanati hii inahudumia wananchi wa kijiji hiki cha Landanai chenye watu wengi. Ilikuwa inahudumia pia na Lorobene ambaye haina zahanati katika vijiji vyetu, lakini sasa Losokonoi kidogo imebeba baada ya kumaliza. Zahanati hii mwaka jana tumewapa milioni 40 na laki 9 ambayo imeboresha chumba cha kujifungulia cha kina mama, miundombinu ya maji, choo cha walemavu na vyoo vingine vya wananchi wanaotumia kutumika katika zahanati hii. Kwa karibu katika zahanati hii ambayo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imewapatia hiyo milioni 40 na laki 9 kama bajeti ya mwaka 2024 2025. Nikukaribisha katika zahanati hii na uweze kusema pamoja na sisi. Karibu.
Afya oye! Mama Samia oye! CCM oye! Mheshimiwa Diwani, mimi nimefarijika sana mara baada ya mapokezi mazuri ambayo mmefanya kama wananaberera katika kijiji hichi cha Landanai. Sasa na mimi bila kupoteza muda nichukue nafasi hii kuwapongeza nyote kwa kuendelea kuwa na imani na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia jambo la pili, tuko hapa kwenye zahanati yetu ya Landanai. Tumekuja kujionea Watanzania wanavyopata huduma hapa, na kipekee sana tumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo analeta maendeleo katika jimbo letu la Simanjiro na hasa katika kata yetu ya Naberera ambaye leo tunafanya shughuli zetu za maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kutolewa hapa, mojawapo ni chumba cha wamama wajawazito kwa ajili ya kujifungulia. Kiukweli kimeboreshwa na kiko vizuri kwa kweli. Kwa hilo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutufanyia hilo. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya maji. Kutokana na mradi wetu ambao ulitolewa, tuliweza kupata maji na tunayapata vizuri. Kwa hiyo kwenye upande wa maji hatuna shida, maana tumeyapata tenki pale lipo kwa ajili ya kuhifadhia maji. Lakini kingine, kwa faida tuliyoipata, tumeweza kujenga kichomea taka kipo pale. Changamoto ya kwanza ni watumishi. Kwa kweli zahanati yetu inahudumia takriban vijiji vinne, na ukijumlisha hata hichi cha Losokonoi, wengi wanakujaga huko kwa sababu kulingana na Huduma ya kijamii, mfano kama wanahitaji matibabu ya gharamikiwa na pesa, kwa hiyo wengi wanakuja huku hasa siku ya Jumatatu kama ya leo. Kwa hiyo kutokana na watumishi tulionao ni wachache, kama hapo tupo watatu na mmoja ambaye ni mganga mfawidhi ametoka, yupo wilayani kwa kikazi zaidi, kwa hapo tumebaki wawili. Kwa hiyo ukiangalia kwa huduma ambazo tunazitoa na wananchi ni wengi, hatukizi kwa kweli, kwa sababu hatuwezi kusema. Changamoto nyingine kwa hapa, kutokana na wingi wa wananchi, tulikuwa tunaomba kwa sababu zahanati yetu inazidiwa, tungepata hata kituo cha afya. Hiyo ingesaidia sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vinahitajika viweze kupatikana hapa havipatikani. Inabidi.
Tumekuja kwenye maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 48 ya CCM. Tunafanyia kiwilaya kama jumuiya ya Umoja wa Vijana katika kijiji cha Landanai, kata ya Naberera, wilaya ya Simanjiro. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa sababu ya muda, twendeni kwenye mkutano wetu, tutakwenda kuzungumza mengi. Kidumu Chama cha 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuliamua kufanyia sherehe hizo leo katika kata ya Naberera, hususan katika kijiji hichi cha Landanai. CCM oye! Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, tukupongeze wewe pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Miradi mingi imefanyika katika jimbo lako la Simanjiro, wewe ukiwa mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Simanjiro. Lakini pia kama haitoshi, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulimpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais kwa tiketi ya CCM mwaka huu wa uchaguzi mkuu wa 2025. Lakini Mheshimiwa Mbunge, sisi kama Umoja wa Vijana pamoja na wewe, sisi tukupongeze wewe, lakini tukuahidi kwamba kwa kweli kwa majukumu ambayo umetekeleza kama mwakilishi wa wananchi, sisi kama Umoja wa Vijana na umewaona wajumbe wa baraza wote tunakuunga mkono, tunasema piga kazi, Chama cha Mapinduzi, mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo.
Hapa namuomba John Manyigo kwa jina maarufu, karibu hapa. Huyu ni kijana wa kwetu tuliomlea sisi, lakini alikuwa upande wa pili. Kwa kazi nzuri ya CCM tunaifanya sisi, akarudi nyumbani kumenoga. Sasa kutokea kwenye mkutano huu tuandae mkutano kwa ajili ya kuwaambia wanachama tumefanya nini na tumepokea nini. Lakini kupitia hamasa kubwa hii tukasema basi tufanye. Alikuwa ni katibu wa chama Chadema, alikuwa na kadi 150 ambazo alikuwa anakuja kuwaunganisha vijana wenzake, lakini ameirejesha nyumbani kumenoga. CCM wewe, CCM safi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Simanjiro, hii ni kazi moja ambayo tumeweza kufanya, na tunataka kijana kukabidhi kadi hizi na umpe kadi ya Chama cha Mapinduzi au ni mwanachama wa nyumbani. Asante sana. Mmeona kadi CCM oye! CCM safi! Viva CCM, viva!
Haya, mnaziona? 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 Basi wakaribisheni CCM, wapigeni makofi wote. Haya, kilichozaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 ni muungano wa chama cha Afro Shirazi Party kilichokuwa kinaongoza upande wa Tanzania Zanzibar na chama cha Tanganyika African National Union ni TANU kilichokuwa kinaongoza Tanzania bara. Chama cha TANU kilizaliwa mwaka tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54.
Ikitokana na chama kilichokuwa kinaitwa TAA, Tanganyika African Association. Chama cha Afro Shirazi Party kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 57, ikiwa ni matokeo ya kuungana kwa chama cha African Association na Shirazi Association. Chama cha Afro Shirazi Party na chama cha TANU. TANU kikiongozwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na Afro Shirazi Party ikiongozwa na hayati Mzee Aboud Jumbe Mwinyi. Na kwa azimio la mikutano miwili ya mikuu, mkutano mkuu wa TANU na mkutano mkuu wa Afro Shirazi Party, ziliamua kuungana na kuunda Chama cha Mapinduzi, chama madhubuti. Ni vizuri mkumbuke kwamba vyama hivi vya TANU na Afro Shirazi Party, vya TANU na Afro Shirazi Party ndivyo vyama ambavyo vilirudisha heshima ya mtu mweusi kutoka katika fedheha ya kunyonywa, kunyanyaswa na kudharau. Misingi yake mikubwa ni mitatu: haki, utu na usawa. Na chama hiki imani yake ya kwanza kabisa ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi inasema kwamba binadamu wote ni sawa. Imani ya pili inasema binadamu wote wanastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wao. Na imani ya tatu ambayo ndiyo ya mwisho inasema ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio huru na sawa. Misingi hii ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ndio iliyo msingi wa ilani, sera za chama chetu, na kwa maana hiyo hata utekelezaji wa ilani ya chama chetu inasukumwa na misingi ya Chama cha Mapinduzi.